Nampa dakika moja.
Wewe unampa dakika moja.
Mimi bana, mimi ilivyo washaongea viongozi wamekaa wenyewe wanajua viongozi. Wakae viongozi wajadili, watachiona sawa basi sawa.
Okay, kwa wewe kwa sasa hivi umekubaliana na uongozi ambao umemteua
Unajua wanapofika BASATA wanazungumza, viongozi wazungumza, tuchotaka kimoja kitu ambacho nitawasifu, wametengeneza awareness nzuri ya watu kujua kuna kitu kinachoitwa shirikisho.
Chibu, unahisi ni oh, sawa Chibu.
Kidogo kwanza kidogo. Kitu sasa unamziba hata
Mnamziba bwana.
Na mziba Steve
kama kastopishwa kwa sasa
Mnamziba
anatakiwa aonekane.
msemaji wetu. Msimzibe msemaji wetu.
Hata kama kafanyaje?
Simzibe msemaji jamani, aonekane.
Hata kama kafanyaje?
Bado kidogo kama kaambiwa kidogo asianze kazi. Lakini kwa sababu tunamlinda protocol. Ipo hivi. Cha kwanza ambacho namsifu sana Steve kwanza kwenye hili. Amesababisha shirikisho lichukuliwe serious. Unajua unaweza kukuta viongozi kama walikuwa na nia nzuri ya shirikisho, lakini pengine kwa linakosa nguvu. Nguvu sasa hata kipeka hoja zetu zinakuwa zisikilizwe. Sasa kutokana na attention walioitengeneza na nguvu walioitengeneza, na sasa shirikisho linazingatiwa. Unajua mwanzo ilikuwa mtu anaweza usilichukue sasa kiwa wamefanya sasa kila mtu anachukua serious na vyombo vya habari serious. Kwa sasa hapo ni wakati sahihi wao wenyewe kuunda, waangalie kwa taaluma zao, waone wanafanyaje. Sio watatuambia sawa.
Chibu, lengo ni moja, kujifunza kutokana na muziki wetu. Tunaona umeshashiriki tuzo mbalimbali nchi mbalimbali, lakini pia tunaona mchakato ambao sasa hivi upo hapa nyumbani Tanzania, tuzo za nyumbani Music Awards, lakini pia tumeona wasanii ambao tayari wako nominated. Wewe haupo hata kwenye tuzo moja, kwenye I mean, haupo kwenye kipengele chochote kile, lakini pia na timu yako kwa ujumla. Comment yako ni ipi au take yako ni ipi kwenye tuzo za hapa nyumbani Tanzania?
Mimi nafikiri singependa nizungumzie hilo. Singependa nizungumzie, lakini mimi binafsi tu kwa heshima yangu na kwa harakati zangu na mikakati yangu ambayo naipanga, niliomba nisishiriki kwa sababu nafikiri kwanza ni focus na kushambulia kule. Ikishatusua kule atakuwa na muziki wote wa Tanzania twende tukashambulia tuzo za kule. So niliomba hilo, mimi niliomba. Na tusizungumzie sana So Fresh. Naomba tukasupport tuzo zimewekwa kwa nia njema, nia zilete chachu ya wanamuziki, soko la ushindani lifanyike. Na ukisikiza ndani muongea maneno nimezungumza kwamba lazima tupigane kiakili. Tusifanye vita vya kiwendazimu. Wale wenzetu wanapigana kiakili. Mbele kama wanapigana na akili, nyuma marafiki. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja. Kwa vitu fulani wako pamoja. Wanatutengenezea tension za kutushambulia sisi wanamuziki wa Tanzania. Kwa sisi tusipigane vita vya ukweli. Yaani tusichukiane kiukweli kwetu, tufanye kinafiki lakini nyuma tuwe marafiki, sometimes kwenye show tunalikana, ndio hivyo. Asanteni sana.
Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana. Unaangalia Msasa Online.